Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba Media? Mimi ni Binti Paul Imelda Paul. Leo nimekuja kutembelea kikosi cha Coastal Union Mangush kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mnyama, mchezo ambao utachezwa Aprili 2 pale kwenye dimba la Meja Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Sasa kuelekea mchezo huo nimekuja kuzungumza na afisa habari wa Coastal Union Hussein Diego kwa ajili ya kutupa ufafanuzi kuhusiana na kikosi hicho, maandalizi pamoja na michezo mingine ikiwa ni duru ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2025 2026. Coastal Union hako kwenye nafasi nzuri sana, atatueleza nini ambacho kimepeleka duru ya kwanza kuondoka na alama 15 mpaka hivi sasa kwenye michezo ambayo wamecheza, lakini pia atatuambia nini ambacho kinaendelea kwa ajili ya kujihakikishia wanatanga wanapata furaha na wanataka kuiona Coastal Union kwenye nafasi za juu kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na msimamo wenyewe. Mimi ni Binti Paul Imelda Paul, naenda kuungana na Diego, lakini endelea kufuatilia Kishamba Media. Tunapatikana Instagram, Facebook, Twitter kwenye mitandao yote kwa jina moja tu, Kishamba Media. Morris Kasim yuko upande wa nyuma kamera kuhakikisha kila kitu na kipata nzuri. Diego, mambo vipi?
Poa poa, mzima.
Coast wanasemaje?
Sisi bana tunasema kwamba tunafurahi kukuona.
Mimi
Tumefurahi kukuona mimi na wanakosti wenzangu.
nimefurahi zaidi kuona.
Lakini tunasikitika hamjawahi kuja Tanga. Kwa kabisa kuna jambo la kiandamizi lifanyike. Morris, nikizungumza uandamizi unaelewa eh? Jambo la kikunga lifanyike walau hata moja kwa msimu huu Kishamba TV mje Tanga, ukiwemo wewe. Kuna raha nyingi pale.
Sisitize Morris ni mimi.
Ukiwemo wewe. Kwa hiyo sasa huyu utamfikiria ni kwamba yumo au utamchekecha kidogo bana, sio.
Au hayupo? Waandamizi lazima tukae mezani.
Tunatunza kigrupu fulani pale cha kisorodonyo pale, tunatiana wenyewe wenyewe mule. Nikikupitia panga Morris baba, amna vinyongo, msemaji, simu kibao, amna. Walete kati.
Sawa, Diego, ni msimu wako wa kwanza ndani ya kikosi cha Coastal Union. Tuambie namna ambavyo una cope na kazi yako mpya. Sisi sote tunafahamu tumetoka huku niliko mimi hivi sasa. Tuambie namna ambavyo una cope na maisha mapya ndani ya Coastal Union pamoja na kazi zima ya idara ya habari ndani ya kikosi hichi cha Wanamangush, moja kati ya timu kongwe kweli kweli kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, yani kwenye kindly tone kabisa. Unajua for the first haikuwa rahisi pia kupokea namna ambavyo unakuwa mwandishi wa habari wa kawaida kama hivi ambavyo hivi nilikuwa mimi nafanya hivyo. Unapigiwa simu from nowhere, ni watu wameamini uwezo wako, si ndio? Ukiwa wewe hukuwa na wazo hilo kichwani, wameona kwamba huyu kijana anaweza aje kufanya hii kazi. Na nashukuru Mungu nimeanza, nimepea kwenye mfumo, lakini pia na kila siku ya Mungu nazidi kujifunza vitu vipya. Nafikiri kwenye Game Brothers wengi tunawasiliana, wanafahamu tu namna ambavyo unazidi kupata uzoefu, kujifunza vitu vipya na kazi zangu zinaenda vizuri. Mpaka sasa hivi hakuna nilichofanikiwa in fact. Bado yani kama ni mmea unaanza kukua ndo mbegu iko chini, sio? Haijaanza hata kutoa majani, mizizi ndio inaanza kushika kwenye ardhi. Kwa hiyo taratibu uzoefu unaongezeka, hapa na majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitafika huko ambako wewe unatamani nifike, mimi pamoja na watu wengine ambao wananiombea mema.
Mapokezi ya Wanatanga pamoja na timu nzima ilikuwaje?
Ah, see, it was fantastic. Maana mimi katika mahali napendwa ni Tanga.
Ndio nyumbani?
Of course Tanga ni upande wa mama. Mamangu upande wao ni Tanga. Lakini kwa upande wa babangu mimi ni Kilimanjaro, sio? Eneo ambalo mimi napendwa kwa asilimia kubwa Tanga, mashallah jamani. Lakini nikipita barabarani semaje, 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 raha sana. Alafu kule sasa kuna hizi unajua Tanga kuna pikwa pikwa sana. Kwa hiyo sasa unapita kibarazani pale watu wapika kunde, maharage ya kukata, chapati chapati, zile nakulaga sana zile. Usione mashavu yameongezeka, si kupenda kwangu, ni kwa sababu tu ya namna ambavyo Tanga yanipa raha. Semaje njoo kula viazi vya nazi, semaje ndizi za mkonge.
Nimekuangalia nikitokea mbali nikasema
Tanga. Mimi kukonda labda mnitumie radi sasa. Mnitumie radi. Unajua radi zinatumwagwa eh? Mnitumie radi usiku. Radi inaandikwa mtu mmoja tu Huseni. Nikiamka asubuhi Morris Kibonge wewe. Nimekuwa nini? Labda, lakini vinginevyo kwa sababu niko Tanga napata raha za kule, basi maisha yataendelea.
Sawa, turejee kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Amko kwenye nafasi nzuri sana. Tuambie mzunguko wa kwanza kulikuwa na ugumu gani kupata matokeo ama kufikia yale malengo ambayo mlikuwa mmeyaweka?
Mzunguko wa unajua overall ligi ni ngumu. Hata mbali mzunguko wa kwanza tu ligi yote ni ngumu yani. Mzunguko wa kwanza hata huu wa pili ambao tunakwenda kuingia tena, huu wa pili huu ndio mgumu kabisa huu. Kwenye mzunguko wa kwanza wakati msimu unaanza tumeanza na kocha Ali Amir. Amekaa kwa michezo minne, Kwa maslahi kwa makubaliano ya pande zote mbili tumesitisha kandarasi, ameingia Mohamed Muya, amechukua hatamu pale. Kwa hiyo unaona namna ambavyo timu inafanya progress kwenye msimu mzunguko huu wa kwanza kwa kushifti makocha wawili kwenye muda mfupi. Hakuna changamoto yoyote zaidi ya ugumu wa ligi. Wewe ukiwa umejipanga unakutana na mpinzani ambaye amejipanga pia kama wewe, si ndivyo? Wewe unahitaji wa alama tatu, unakutana na mpinzani ambaye pia anahitaji wa alama tatu kama wewe. It's a battle game. Kila timu inanuia kushinda. Ukiangalia idadi ya timu ligi kuu ni timu 16 tu. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa kweli kweli, hakuna ambaye anataka kudondoka. Kila mtu anataka kubaki, na kule championship kuna watu wanapambana kupanda ligi. Kwa hiyo kilichotukwamisha sisi au changamoto tunakutana nayo ni ugumu wa ligi, ambayo sio excuse. Ni jambo ambalo linaeleweka, kila mtu anapaswa kupambana kwa ajili ya kupata alama tatu. Ila kwenye huu mzunguko wa pili sasa, tunataka ku prove wrong baadhi ya watu juu ya kikosi chetu. Hatujafeli sisi kwanza, hiyo ieleweke. Kwenye michezo yetu 16 tuna alama 15. Overall nafasi tuliokuwepo haitufurahishi, lakini sisi hatujafeli. Hatujafeli kwa sababu tunaweza kutoka pale na kwenda juu zaidi. Unajua Coast ni timu ambayo hata watu wa mpira kinachokisema wanafahamu. Ni timu ambayo ni mabingwa ku bounce back kwenye matatizo yetu. Yaani tukipata changamoto aidha matokeo, changamoto yoyote, sisi ni mabingwa ku bounce back kwenye changamoto, yaani kujua namna ya kuimaliza, kupata utatuzi na kurudi kwenye eneo sahihi. Tumefanya hivyo kwa misimu kadhaa, watu wanalijua hilo. Kwa hata msimu huu kwenye hii changamoto ndogo ambayo tuko nayo kwenye huu mzunguko wa pili, tunataka tubadilishe hii sasa ije kuwa furaha. Kuna siku utanioje hapo utaniuliza, unajisikiaje kumaliza nafasi ya 4? Yani anza kuliweka hilo swali kichwani. Na mimi nitakwambia nasikia raha. Nafasi ya 4 raha kule kimataifa. Unajua kwa sababu msimu juzi tumeshiriki michuano ya kimataifa kombe la shirikisho, isivyo bahati tukatolewa na Bravos kwenye hatua za mwanzo za mchujo. Kwa hiyo tunatamani ile flavor. That's why tumefanya usajili mzuri dirisha dogo. Tumezidi kumuongezea mwalimu nguvu, tunamsupport kwa kila anachokitaka kuhakikisha timu yetu inapata matokeo mazuri uwanjani.
Sawa, sasa mnaelekea kwenye mchezo mwingine mgumu, mchezo dhidi ya Simba ambao wao sasa kwani sio mgumu?
Kumbe mgumu huo? Mgumu sawa, tufanye mgumu. Nakusikiliza.
Kwani una mashaka na ugumu wake?
Wewe je, unayo?
Mimi naona mchezo mgumu.
Mchezo mgumu? Basi sawa, mgumu. Tuendelee.
Sawa, Diego, mnaelekea kwenye mchezo ambao ni mchezo mwingine ligi kuu Tanzania bara, mnahitaji ushindi, mwanze kujitutumua sasa na nyinyi kuondoka sehemu mliopo. Sasa mnaenda kucheza na timu ambayo pia slogan yao kwa hivi sasa hivi kila mchezaji anajitutumua kujihakikisha kwamba wanaonesha ubora wao kwenye kujitutumua kwao. Tuambie kwanza, mmejipangaje kwa ajili ya mchezo huo na maandalizi kiujumla?
Waache waendelee kututumka. Tunajitutumua, eh? Waendelee kututumka. Sisi tunakuja kuonyesha class iko pale juu.
Nyie mjitutumue.
Na wajitutumue wao watutumuke. Ukijitutumua mwisho wa siku sasa utapasuka. Utatutumua mpaka wapi sasa?
Mpaka afike tarehe
Kuna mahali utafika mtutumuko unaisha. Unachanika sasa. Tutumua maana yake sikujivimbisha. Ule mtutumuo unaisha. Si ndio? Mwili una stretch kiasi cha kwamba utakuwa uchanike sasa. Na ndio hapo kila kitu kinapoisha. Tuzungumze kuhusu mchezo wenyewe. Kimpira kabisa, mchezo mgumu. Mpinzani tunayokutana naye si wa kumbeza. Simba ni timu kubwa, tunaheshimu hilo. Kikosi alichonacho ni kizuri, tunaheshimu hilo. Benchi la ufundi ni zuri, tunaheshimu pia hilo. Lakini sasa haya yote matatu sio sababu ya sisi kuhofia mchezo huo kwa namna moja au nyingine. Tunakwenda kwenye huo mchezo tukiwa na full confidence, tunakwenda kwenye huo mchezo tukiwa tumejiandaa 100% kwenda kutafuta matokeo ya ushindi, sio kuingia vichwa chini. Tuko very powerful, yani kama ni betri iko chaji 100% itaguswa pale. Yani tarehe 2 itakuwa ni sample ya Clash of Titans, yani mgongano wa watu wakubwa. Itakuwa ni sample ya mchezo wa aina hiyo.
Wana mangoshi sasa.
Tunakwenda kuonyesha performance ya kiwango cha lami, yani nchi inakwenda kusimama tarehe 2. Nchi inatikisika kwa performance ambayo tutakwenda kuionyesha pale Meja Isamuhyo. Atagongewa mtu mpira pale, hamna rangi ataacha kuona. Pale mtu anatoka anatambaa pale, sio kutembea. Kwa hiyo uchovu utakaomshushia ni gharika la football. Unajua tumepata takriban wiki 3 sisi tuna train.
Kwa ajili ya mchezo huo tu.
Mchezo wa mwisho tumecheza tarehe 8 March, ilikuwa CRDB Federation dhidi ya Stand United. Baada ya pale tukatoa mapumziko ya siku 5 kwenye kikosi chetu.
Timu iliripoti kambini tarehe 14. Kwa kufanya calculation tarehe 14 mpaka tarehe 2 siku ya mchezo kuna almost 3 weeks hapo kama sikosei, kama hesabu zangu ziko sawa. Tumezipata hizo kwa ajili ya training, sio? Tumefanya follow up ya kutosha, tumefanya homework ya kutosha. Tunakwenda kucheza huu mchezo tukitaka matokeo ya ushindi. Sio sare wala sio kupoteza. Ikitokea ni part of football, si ndio? Tunaheshimu mpira wa miguu na matokeo matatu. Lakini sisi tunakwenda kutafuta ushindi kwenye mchezo huu. Tumehamasishana vya kutosha kule Tanga, mashabiki zetu kwa wingi.
Umekuja nao?
Of course leo hawajafika, lakini unajua Tanga da kuna umbali kama masaa 6 hivi kwa safari ya ardhini. Kwa hiyo tarehe 2 asubuhi wataanza safari mapema, kuna costa kama 3 zinakuja. Tunafahamu Simba na mashabiki zao, kwa wao watakuwa na watu wao na sisi Coast tutakuwa tuna watu wetu. Tunataka mechi zichezwe mara mbili. Kuna mechi ya majukwani tushindane kelele, tushindane vigoma sababu sisi ndio shughuli zetu. Alafu kuna mechi ya uwanjani pale tushindane mpira. Tumehamasisha mashabiki zetu waje kwa wingi ili wale wachezaji wajue umuhimu wa mchezo. Geoffrey Manyasi akiwa pale katikati ya uwanja anafanya shughuli zake. Gerson Gwalala anafanya shughuli zake, Athmani Makambo pale anapiga watu vipushi, anapiga michi ile anaenda kushika kwenye nyavu mpira unanata juu, watu wanapiga kelele, anajua yes napambania timu ambayo ina watu. Ndio sababu ya sisi kuhamasisha mashabiki kuja kwa wingi. Kwa mikakati hiyo sisi tunataka kushinda huo mchezo Imelda. Leo tunazungumza hapa mimi na wewe, baada ya mchezo tunaambia hivi mmefanyaje fanyaje? Nitakwambia tumefanya kwa sababu tulitaka kufanya.
Sasa unazungumza hivyo lakini mawazo ya wanamichezo wengi na wadau wengi wanaamini ni mchezo mrahisi kwa Simba kwa zana ambazo wamejiwekea. Unawaambia nini kuhusiana na hilo?
Hao wadau ni Coast. Hao wadau.
Mashabiki wa mpira wanaona mchezo mrahisi kwa Simba.
Lakini sio Coast hao. Ni mashabiki wa mpira ambao wao ni wanashabiki mpira tu.
Wanashabikia vilabu hivi hapa wanasema Simba na Coast sio mchezo.
Sio mchezo, yani kawaida. Basi
Wanasema mnajitutumua mkicheza nao.
Sasa kuna msemo mmoja anasema ukiona msuli umechafuka ujue kilemba hakitamaniki. Si ndio? Kwa hiyo hizo nadharia ni za kwao. Sisi msuli umeshachafuka. Hali ya kilemba ukinyanyua macho juu utaona hali yake ilivyo mbaya, si ndio? Kwa hiyo hizo nadharia waendelee kuwa nazo. Sisi tunasikia pia hayo maneno. Hayatutoi mchezoni. Lakini baada ya mchezo dakika 90 watakuja kuongea mengine hapa.
Wewe ni miongoni mwa watu pia ambao ulikuwa unasikiaga kabla hujaingia ndani ya kikosi cha Coastal Union. Tuambie humo ndani kuna hayo maneno kweli hayo ya kwamba mchezo huu kuna kukaziwa sana na mchezo huu ukaziwa?
Kivipi yani sijaelewa hapo?
Yaani inamaanisha kabla hujafika Coastal Union, si ulikuwa unasikia yale maneno kwamba mchezo wa Simba na Coast unakuwa mwepesi.
Okay, sasa nimekuelewa. Si kweli kwanza. Si kweli. Unajua afu watu hawafuatilii. Ukiangalia kwa misimu mitatu nyuma, game za Coast versus Simba zina matokeo magumu kuliko game za Coastal versus Yanga. Si ndivyo? Tumevuna alama moja nafikiri kama mara mbili hivi kwa Simba. Hata msimu uliopita pia tumechukua alama moja kwa Simba KMC. Kwa hiyo kuna nadharia ambayo inatengenezwa ambayo sio sahihi. Sisi tukutana Simba tunampa game ambayo sisi lengo letu ni kushinda, si ndivyo? Ikitokea tumepata alama moja, Allahu yaalam, ni mipango ya Mungu tunamwachia mwenyewe. Ikitokea tumefungwa pia, Allahu yaalam. Si unaelewa? Lakini kipaumbele chetu sisi ni kushinda hiyo mechi. Sasa mtu anayezungumza nadharia hiyo ni kwa utashi wake binafsi, lakini haimaanishi na ukweli wa namna yoyote ile. Wafuatilie vizuri takwimu za michezo ya mwisho mwisho, sisi tukutana Simba na sisi tukutana na Yanga. Watakuja kuwa hizi kauli zao wenyewe. Mimi natafuta siku niwaandikie jarida kabisa waone, waelewe, au mchezo huu wa tarehe 2 ndio utakwenda kuwapa picha sasa kwamba sisi tukutana na Simba tunachezaje. Na kwenye era yangu mimi ya kazi natamani hili jambo life na liishe. Hasa Jumapili sasa ndio tutakwenda kuua haya maneno. Sasa baada ya mchezo tarehe 2 ndo mje tena mniulize huo undugu upo?
Urafiki.
Huo urafiki huo jamaa upo? Kwa hilo balaa ambalo tutalishusha pale Meja Isamuhyo, ndio mje mniulize upo ama haupo. Nafikiri kwa namna ambayo mchezo utakavyokuwa mwenyewe utajipa majibu tu bana, hii ngoma hamna undugu hapa. Hapa kishanuka undugu hamna, urafiki hamna hapa. Show.
Sawa, kwenye kila sehemu kuna kuwaga na waandamizi. Kichuya nayo yupo ndani ya kikosi cha Coastal Union, mmoja kati ya wachezaji wazoefu, amepita vilabu mbalimbali, hata hiyo Simba ambayo mnaenda kucheza nayo amepita. Tuambie waandamizi wanaambiaje vijana kuhusiana na hiyo mechi?
Tuna Shiza Ramadhani Kichuya, tuna Thomas Ulimwengu, Anko, usisahau Miongoni mwa namba 9 bora zaidi kwa hiyo kutokea hapa Tanzania, the great number 9 Thomas Ulimwengu tunaye kwenye kikosi. Tunaye Abdallah Dennis Michael Viva kapita hapa, beki ya mpira Mzanzibari huyu anakaba hadi kivuli mazoezini kule, au yani umeona kama kwenye mechi Viva mechi ikiisha, yani si dakika 90 ile pia yeye huaga yani hachokage automatically. Kwa hiyo kabisa kapteni Manyasi anapewaga task maalum, amkimbize amshike. Sababu refa kamaliza dakika 90 Viva bado anakaba. Yani bebe refa kaita, lakini bado anakaba, anakimbia huko anatafuta mali mpaka ashike. Basi baba, mchezo umeisha baba.
Game imeisha.
Refa kamaliza, mwangalie refa yuko wapi? Refa anamwambia naye ndo anaacha. Kwa hiyo wachezaji kama hao tunao wengi kwenye kikosi chetu ambao wana experience ya kutosha. Na wao wenyewe pia wanaotaka huu mchezo. Hawa wanawasaidia hawa vijana ambao wanakuwa kama kina Bakari Msimu, kama kina Chuma Ramadhani Mgeni, kina Ali Zaharani, kuwapa ule uchu wa kutaka matokeo. Sijui umeelewa eh? Ndio faida ya hawa wachezaji seniors ambao tuko nao. Wanaona huu mchezo ni mchezo kama michezo mingine, japo wanafahamu ukubwa na ugumu wa mchezo huu, lakini kwa uzoefu wao, kwa performance zao ambazo wanazo na vipaji vikubwa ambavyo wanavyo, ni mchezo ambao wanaumudu. Ndio maana hata mimi nakuwa jasiri hapa nikwambia kwamba sio kinyonge, tarehe 2 sisi tunataka ushindi.
Mbili mnataka ushindi. Wao na wametaja beki hapo wao na kina Rushine Rak. Umemwona mchezaji huyo?
Anaitwa nani?
Rushine Rak.
Ah, yumo. Sawa, si wa kwao.
Unaona kina Kibabage huko.
Mimi nina Abdallah Dennis Michael.
Kuna viungo kina Aura huko. Wao ushajipata.
Kuna beki kwetu anaitwa Ali Zonzi. Ali Ayubu huyu. Ametoka under 20, ni pure under 20 kutoka Coastal Union, kapandishwa. Ukipata wasaa wa kuwauliza Singida au Mashujaa watakupa makala ya huyu mtoto wanayo, lakini hawataka kutoa. Basi tu kiburi tu cha kibinadamu, kutokukubali tu kwamba alikaba uwanja mzima, alizuia matembo, basi kiburi tu. Unajua kila mtu anaumbwa na ego yake, lakini ukiwauliza wanazo makala za huyu bwana mdogo namna performance yake ilivyo. Hao majina ambayo unanitajia, kwanza jina alichezi unajua eh?
Lakini uwezo na ubora wao umeuona.
Jina of course ni timu ambayo individual wana wachezaji wazuri mmoja mmoja, lakini inasikitisha kuamini kwenye majina. Jina alichezi sababu majina hata sisi tunayo. Yaani ukizungumza jina nini jina? Jina alichezi, sio?
Limebeba ubora wa mtu lakini.
Mtu anaweza lakini hana ubora huo kwa wakati huo. Tunazungumza kuhusu teamwork. Timu inaweza kuwa na majina lakini hamna muunganiko, mnapoteza mchezo. Una majina, una teamwork. Si ndivyo? Sisi tuna majina, tuna proud na teamwork tuliokuwa nayo. Tunacheza as a team, sio? Kwa hiyo hao majina wanitajia, endelea kuyataja. Mimi nataka tarehe 2 tena jioni, itakuwa kama saa 3 hivi. Mchezo ushaisha sasa. Tuko chini pale tunapigizana kelele. Mwenye kulaumiwa analaumiwa, mwenye kupongezwa anapongezwa. Uje tena unitajie hayo majina afu nikuulize uliwaona? Mimi na mtu anaitwa Geoffrey, anaitwa Gerson Gwalala Tindiga. Yule kama tope, yani ukanyaga pale lazima uzame. Ukimgusa umezama. Tope tupu lile. Sijui Tindiga unaelewa maana yake?
Naelewa.
Ile ardhi fulani ukiona kama iko level hivi, lakini ukanyaga unatitia, alafu nyuki wanapenda kutanda juu kwenye ile Tindiga.
Lakini ukikanyaga mguu unazama.
Huyo ndo Gerson Gwalala. Tope lile ukigusa unase hiyo uchomoki. Gwalala, Manyasi na Congolese International Kiala Lasa, Mkongo anajua mpira sijawahi kuona. Anapiga pasi kama jini alafu akunguta rasta hivi dinyo mtupu. Meja hiyo tarehe 2.
Cost mna watu hivi.
Au ulikuwa hujui?
Ndio unanieleza.
Ah, basi nitakuzidi kukujuza. Itabidi nianze kukupigia simu sasa. Kila siku nakupigia Imelda. Tuna huyu naye unamjua? Alafu nakupa simu naongea naye. Msalimie nani Mkichuya?
Wewe mwandamizi unamjua.
Mwando, au unamjua? Ah, Imelda tuna mtoto anaitwa Ali Zaharani. Anajua mpira yuko kutoka under 20 huyo miaka yake 19, msalimie. Nitakuwa nakupa. Ile zoezi nalianza leo jioni.
Sawa sasa kiujumla kila kitu kiko sawa sasa kuelekea mchezo.
Of course, kila kitu kipo sawa. Tumebakisha kama 10% hivi, nikimaanisha mazoezi ya leo, mazoezi ya kesho mwisho, sio? Ya mwisho siku inayofuata ambayo itakuwa ni Alhamis, tuingie uwanjani, tushindane, tushinde mchezo.
Kitakachotokea baada?
Mpira wa matokeo matatu. Lengo letu mama au lengo namba 1 ni kushinda, tokeo la kupata alama 3. Ikitokea tumepoteza au tumesare, Allahu yaalam, ni sehemu ya football.
Lakini lengo namba moja sisi ni kushinda mchezo with no excuse.
Mmezindua jezi mpya za Coastal Union, zitapatikana pale Mbweni Jumaa Alhamisi.
Kwa zipo, tumekuja na suppliers wetu wa Tanga, watakuwa pale wanauza uwanjani, jezi ni 30,000, lakini kwa hapa Dar pia kuna baadhi ya suppliers wetu hapo. Ukipita kwenye page za Coastal Union tumeweka pale, unafahamu. Unaweza kufika upata kiti yako safi kabisa. Hata mashabiki zetu ambao wanakuja watakuja wakiwa wamevalia uzi mpya, kwa uwanja utapendeza ule. Tumepiga uzi mpya, tunapiga vitu vya Ulaya Ulaya pale, pasi nyingi zinaguswa, mpira mkubwa, matokeo shazi.
Wanauliza kwa nini jezi zimechelewa, kwa nini zimekuja katikati ya msimu?
Sasa hii inahitaji muda kidogo tuelewane hapa. Ila kwa majibu mepesi na haraka na yenye akili, sisi tumeanza msimu tukiwa tuna jezi ambayo haikuwa nyingi sokoni, sio? Watu walikuwa wanapata tabu sana kupata jezi yetu. Kwa mantiki hiyo tukaona tukate kiu ya mashabiki zetu. Tunakataje kiu? Tunapaswa kuja na version nyingine ya jezi. Msimu huu target ni wapi? Target ni katikati ya msimu, sio? Pale ambapo mzunguko unabadilika kwenda mzunguko wa pili. Kwa hiyo tumezitemu hizi jezi kama ni jezi za second round ambazo ndio tumezileta. Lengo ni kukata kiu ya mashabiki wetu wanachama kwenye hili swala la jezi, na so far tumefanikiwa. Kwa ambaye ameelewa hilo kibiashara au anafahamu biashara vizuri atakuwa ameelewa. Ila kama kutakuwa kuna gagaziko, nafikiri unapaswa kutuliza kichwa zaidi kulifikiri hili kwa ukubwa wa namna yake. Hatujakurupuka kufanya hivyo, tumekusudia na matokeo tunayaona mpaka sasa hivi. Jezi nyingi tumetoa kwa rejareja na kwa jumla. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, biashara yetu inaenda proper 100%.
Sawa, zungumza na Wanatanga, zungumza na mashabiki wa Coastal Union, lakini pia na mashabiki wa mpira. Nini ambacho kitarejea hasa, lakini ndo muda wako ambao wa kutema maneno kwa ajili ya mashabiki wenu?
Alhamis tunaingia uwanjani kutafuta alama tatu. Viongozi tulizungumza na mashabiki zetu pale Tanga na wanachama, hatuna excuse yote zaidi ya kutaka alama tatu kwa mchezo wa Alhamis. Niwaombe nyie mashabiki ambao mnanitazama Coastal Union popote pale mlipo, tunaomba mjitokeze kwa wingi Meja Isamuhyo, namna ambavyo tulikubaliana kutoka Tanga kuja hapa Dar es Salaam, tufanye vile vile, mje kwa wingi tuje tushinde mchezo dhidi ya Simba. Tunafahamu ni mchezo mgumu, lakini sio sababu ya sisi kuhofia kwa namna moja au nyingine. Duniani kinachoshindikana ni mtu kuwekewa roho mpya tu. Ndio kitu ambacho mpaka leo hakijawahi kufanyika, lakini vitu vyote duniani vimeshafanyika. Watu wameenda mpaka kwenye jua. Sio, umenielewa eh? Watu wameenda mwezini mpaka wanauziana viwanja. Au hujui kama watu wanauziana viwanja mwezini? Watu wanachukua sasa, watu wanabuni ramani za kujenga mwenye mwezi sasa. Kwa roho mpya tu ndio kitu ambacho hakijafanyika mpaka leo. Kwa hata kushinda huu mchezo inawezekana. Ndio maana sisi tunawaambia sio kinyonge, kwa tuje kwa wingi kuipambania timu yetu, inshallah tutashinda.
Sawa, nakushukuru sana.
Shukran sana.
Mtazamaji wa Kishamba Media, huyo ni Hussein Diego, afisa habari wa Coastal Union, akizungumzia kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Simba ambao utachezwa pale kwenye dimba la Meja Isamuhyo. Amegusia mengi, lakini pia amewataka mashabiki wa Coastal Union pamoja na mashabiki wa mpira wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kushuhudia burudani kubwa ambayo itatolewa na kikosi hicho, ikiwa ni mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2025 2026. Mimi ni Binti Paul Imelda, endelea kufuatilia Kishamba Media. Morris Kasim alikuwa upande wa nyuma kamera. Endelea kufuatilia Kishamba Media kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Kwa hivi sasa sina la ziada.